Zamani nilikuwa nikisafiri sana na basi kutoka Mombasa kwenda Dar es Salaam, nikuta vitu vingi, kwa sababu nikisafiri na wafanyi biashara unapigwa miziki kuanzia umetoka mpaka unafika, mpaka zinaingia akilini. Ilikuwa usikilizi mpaka zinaingia zenyewe huko. Na yani sisi ni watu tunapendelea kheri, ukitaka usitake utasikiliza tu, utatizama tu. Min wathai safar, unakaa na mtu anakuzungumzisha habari zake zote, hakuna dhikri llahi hata moja, hata moja. Sasa hayo ni mepesi. Kuna matusi mengine, matusi makubwa makubwa unayasikia hujawahi. Kama unasafiri na watoto wako, waole wako wanajifunza humo humo, yaani vitu hivi vinatokea vyote katika safari. Basi kaabatil mandhari na kusibu, yani unasawajika.